Funguo za mauti na kuzimu.
Ndio.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Yesu Kristo atukuzwe makuhani wa Kristo. Amina. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika kisiwa cha Patmo, Yesu Kristo alimtokea Yohana alipokuwa ametelekezwa kule na kumwambia maneno mengi sana, kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo.
Sawa.
Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 hadi ule wa 18, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 18 na mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nukta. Amen.
Ehe.
Kuwa na ufunguo maana yake ni kuwa na uwezo wa kutoka na kuingia, au kuwa na uwezo wa kumruhusu mtu mwingine aingie na kutoka. Ni lazima tutambue tunapozungumzia funguo pana mlango hapo, maana huwezi kuzungumzia funguo bila mlango. Sasa kuna malango makuu matatu Yesu anayaongelea. La kwanza lango la mauti, la pili lango la kuzimu, la tatu lango la uzima wa milele.
Haleluya. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, maandiko yanasema alikuwa ametekelezwa mle.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaani watu wamemwacha peke yake.
Amen.
Hana msaada.
Amen.
Hana wa kusema naye.
Amina.
Biblia inasema alipomtokea akaanguka chini.
Amen. Amen.
Akamwambia usiogope, nalikuwa wa kwanza.
Amen.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Amen. Amina.
Nalikuwa hai.
Amen.
Nalikuwa nimekufa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nami ninazo funguo za mauti.
Amen.
Na za kuzimu.
Amina.
Fikiria Yohana katika kisiwa kile cha Patmo.
Amen.
Alikuwa na maombi gani?
Amen.
Alikuwa na mashaka gani?
Kabisa.
Lakini mashaka yake yalikuja yakaondolewa.
Amen. Amen.
Baada ya Yesu kumtokea.
Amina.
Baada ya Yesu kumuonekania.
Amen.
Akamhakikishia ya kwamba kuna watu wanatafuta kukuua.
Amen. Amen.
Kuna watu wanatafuta kukuangamiza.
Amina.
Lakini ili wapate kukuangamiza ni mpaka wapitie kwangu.
Amen. Amina.
Ili wapate kukuondoa ni mpaka wapitie kwangu.
Amina. Amina.
Mimi ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Amen. Amina.
Hakuna wa kukutupia mauti kabla hajapita kwangu.
Ndio. Amina.
Mauti haiwezi kukuchukua ni mpaka mimi nitoe ruhusa.
Ndio. Amina.
Kuzimu haiwezi kukupokea ni mpaka mimi nifungue.
Amina. Amina.
Na nitakapoamua kufunga kuzimu haiwezi kufunguka.
Ndio. Amina.
Nitakapoamua kufungua hakuna wa kufunga.
Ndio. Amina.
Wapendwa, ngoja nikwambie, kuna mahali umeachwa kule Patmo, umeachwa kwenye familia, umeachwa kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Umeona kama kuna mauti na kufuata.
Amen.
Yesu analituma neno la leo ya kwamba usiogope.
Amina. Amen.
Yeye alikuwa amekufa lakini sasa yuko hai.
Amina.
Na mkononi anazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ndio. Amina.
Kama wapo wachawi wanakupangia mauti, mauti haitakukaribia.
Amen. Amina.
Ipo kuzimu imetamani kukumeza, kuzimu haitakusogelea.
Ndio. Amina.
Yapo mambo yanapangwa kwa ajili yako, iwe ni kule kuzimu, hayawezi kufanikiwa.
Ndio. Amina. Amina.
Ni mpaka Yesu mwenyewe amuru aseme yatokee.
Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna watu wameletewa mauti kwenye ndoa zao ili ndoa ziharibike, lakini mwenye funguo ni Yesu.
Ndio. Amina. Yesu.
Hiyo ndoa itaendelea kudunda.
Amina.
Kuna watu wameletewa mauti kwenye biashara zao ili biashara zife.
Ndio. Amina. Amina.
Hiyo biashara iwezi kufa, Ni mpaka Yesu aamue, maana yeye ndiyo mwenye funguo za kufunga na kufungua.
Amina.
Piga makofi na vigelegele. Sema amina popote ulipo.
Sema amen mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Unaposikia funguo, manake ni uwezo wa kufungua, ni mamlaka ya kufungua, ni mamlaka ya kutenda jambo fulani.
Ndio. Amen. Amina.
Kama funguo Yesu anazo za mauti na kuzimu, ujue ana funguo za kila aina.
Ndio. Amen. Kabisa.
Funguo ya wewe kuinuliwa ni Yesu anayo.
Ndio. Yesu.
Funguo ya wewe kufanikiwa ni Yesu anayo.
Ndio. Amina.
Funguo ya wewe kusonga mbele ni Yesu anayo.
Amina. Kabisa.
Asikudanganye mtu yoyote kwamba wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kuinuka.
Ndio. Kabisa. Amina.
Hata kama walikutamkia kwa maneno yao, waambie hamuna funguo.
Ndio. Kabisa.
Funguo anazo Yesu pekee.
Yesu.
Yeye ndiyo mwenye kunifungua ili niweze kufanikiwa.
Amina.
Na kueleza kitu cha ukweli, kuna watu waliotamkiwa hapa kwamba huwezi kudumu kwenye hiyo kazi, huwezi kudumu kwenye hiyo ndoa,
Amina. Ndio. Amen. Kabisa.
Amen.
huwezi kudumu kwenye hiyo familia. Na mimi natamka funguo alizo nazo Yesu zinaenda kukufanya udumu, na waliotamka zitawafunga wao.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Sema amina yenye uhakika mahali ulipo.
Amina.
Ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Amen.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Yes.
Kwa nini unaogopa?
Amina Baba. Amen.
Oh, ni ukiumwa kidogo unaona kama unakwenda.
Kabisa.
Hauwezi kufa.
Amen.
Sema amen.
Amina Baba.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amen mpaka wachanganyikiwe wachawi.
Amina.